الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله:
Qala Abul Aliya, taallamu lislam, jifundisheni Uislamu. Fa idha taallamtumuhu, mkishajifundisha, fala targhabu anhu, msiuchukie. Fa idha taallamtumuhu, mkisha usoma Uislamu mkajua Uislamu, fala targhabu anhu, msiuchukie mkauacha Uislamu. Fala targhabu anhu, msiuchukie mkauacha. Baada ya kujifundisha, tekelezeni yaliyomo katika Uislamu, msiuchukie mkauacha. Wa alaikum bisirati almustaqim, jilazimisheni na njia iliyonyooka. Fa innahu alislam, kwani njia hiyo ndiyo Uislamu. Wa alaikum bisirati almustaqim fa innahu alislam wala tataharrafu ani sirati yaminan wala shimalan, wala tataharrafu ani sirati yaminan wala shimala, yani la tanharifu, la tataharrafu ay la tanharifu ani sirati, msende kombo na njia hiyo kulia wala kushoto, msifuate kulia wala kushoto, fuateni njia hii iliyonyooka. Wa alaikum bisunnati nabiyikum, jilazimisheni kufuata sunna za mtume wenu. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa, tahadharini na hizi ahwa. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa, tahadharini na hizi ahwa, mambo ya bid'a na mambo ya hawa za nafsi. Qala Sheikh Al-Fawzan, Abul Aliya Ar-Riyahi huwa Rufai' ibn Mihran Ar-Riyahi au Rufai' ibn Mahran Ar-Riyahi min a'immati at-tabi'in. Hadha min a'immati at-tabi'in, na katika viongozi wa tabi'in. Rufai' ibn Mahran Ar-Riyahi yusi biwasaya adhima, hapa anahusia nyasia hizi kubwa. Awaluha, wasia wa kwanza, taallamu lislam, usomeni Uislamu. Ay i'rifu lislama ma huwa, ujueni Uislamu ni nini Uislamu. I'rifu lislama ma huwa, wala yakfi an taqula ana muslim, haitoshi kusema mimi ni Muislamu. Wa anta la taarifu lislam, wakati wewe hujui Uislamu. La budda an taarifa ma huwa lislam, lazima ujue ni upi Uislamu. Wa ma hiya arkanuhu, na ni zipi nguzo za Uislamu. Wa ma hiya nawaqidhu lislam, ni vipi vitenguzi vya Uislamu. Hatta takuna ala basira, ili uwe juu ya ujuzi kamili wa hayo. An taarifa maanahu wa taarifahu, ujue maana yake na maelezo yake, maelezo ya Uislamu. Wa taarifa arkanahu, ujue nguzo zake. Wa taarifa mukammilatihi, ujue vikamilisho vya Uislamu. Wa munaqadhatihi, na vinavyotengua Uislamu. Wa munaqasatihi, na vinavyopunguza Uislamu. Hatta takuna ala basira, ili uwe juu ya ujuzi kamili wa hayo yote. Wa hadha fihi alhathu ala taallumi alilmi nafi, na hii athari hii ni kuhimiza kujifundisha elimu yenye manufaa. Liannahu alhayatu wa huwa an-najatu biidhnillah, sababu ndiyo maisha na ndiyo kuokoka kwa idhni ya Allah. Hadhihi wahida, huu ni wasia wa kwanza, huu ni wasia mmoja. Kwa hiyo anahimiza hapa Waislamu wausome Uislamu, wausome Uislamu, wajue maana Uislamu, wajue taarifu, maelezo ya Uislamu ni nini. Nini taarifu ya Uislamu?
Man yuarif alislam? Aywa, aywa, tayib, hadha huwa والاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. هذا تعريف الإسلام. أركانه معروفة، أركانه معروفة، nguzo za Uislamu tano. Idhan kujua nguzo zake, kujua vitenguzi vya Uislamu, kujua yanayopunguza mambo ya Uislamu ni yepi. Kwa hiyo hii kuna kuhimiza kujifundisha elimu yenye manufaa. Athania, wasia wa pili, faidha taallamtumuhu, mkisha usoma Uislamu, wa araftumuhu, na mkaujua, alaikum bitamassuki bihi, jilazimisheni kushikamana nao, jilazimisheni kushikamana na Uislamu baada ya kuusoma na kuujua. La yakfi an yakuna linsanu alima, haitoshi kuwa mtu ni alim, ameshaujua Uislamu basi haitoshi kwamba yeye ni alim, amejua Uislamu, amejua nguzo zake, amejua nawaqidul Islam, bali yajibu alayhi an ya'mala biilmihi, bali ni lazima atekeleze sasa ile ilmu yake. Baada ya kujua atekeleze ile ilmu, sababu al-amal ndiyo thamaratul ilmi, thamaratul ilmi al-amal, natija na matunda ya ilmu ni amal, ni utekelezaji. Kwa hiyo haitoshi kwamba mtu ni alim, la yakunu aliman hatta yakuna amila, hawezi kuwa alim mpaka awe ni amil, anatekeleza yale aliyoyajua. Qala wa illa falkathiru min alulama ahlu dhalal, maulama wengi ni watu wa upotevu, ai dhallu, wamepotea, wa hum indahum ilmu, na wao wana ilmu. Lakini kwa nini wamepotea? Hawana amal, hawana amal na ilmu zao. Qala falyahudu indahum ilmun, mayahudi wana ilmu, waqad dhallu wa kafaru, lakini wamepotea wakakufuru pamoja na ilmu yao. Fala yakfi mujarradul ilmi, haitoshi mujarradu ilmu kwamba mtu ana ilmu tu, haitoshi hiyo, mpaka awe na amal biilmihi. Idhan la yakunu linsanu aliman hatta yakuna amila, hawezi kuwa mtu ni alim mpaka awe ni amil, anatekeleza ile ilmu yake. Falyahudu indahum ilmun waqad dhallu wa kafaru fala yakfi mujarradu alilmi la budda min at-tamassuki bilhaqqi was-sabati was-sabri alayhi ma'a al-ilmi, lazima kushikamana na haki na kuwa na thabat na kusubiri juu yake pamoja na ilmu. Fahuwa ilmun wa amalun, kwa hiyo ni ilm na amal. Mayahudi wana ilmu lakini hawakuwa na amal, ndio wakapata waidi ile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawapigia mfano mbaya kabisa katika Quran, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Kwa hiyo Mayahudi walisoma wakajua, lakini walipotea wakakufuru kwa sababu hawakutekeleza elimu zao. Kwa hiyo fahuwa ilmun wa amal, awsa awalan bil ilmi thumma awsa bil amali wathabati alayhi. Abul Aaliyah kwanza alihusia ilmu, kisha akahusia amal, kuifanyia kazi ile ilmu na kuwa na thabati katika ilmu hiyo. Athalitha, wasia watatu, an talzama sirata almustaqim, kulazimiana na njia iliyonyooka. Qala Allahu jalla fi ula, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, lazimianeni na njia iliyonyooka, Qala Allahu jalla wa ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wa qala ta'ala ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Hii njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasiratu huwa at-tariq, sirat ni tariq, njia. Walmustaqim huwa almu'tadilu alladhi laysa fihi mayalanu walhiraf, ni ile njia iliyo sawa ambayo haina kombo, haina kupinda, ni njia imenyooka. Hadha huwa siratu almustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Amarana Allahu bi an nattabi'ahu, Allah ametuamrisha tuifuate njia hii. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ifuateni. Wa amarana an nas'alahu an yahdiyana hadha sirat, Allah akatuamrisha tumuombe atuongoze njia hii. Wa an yu'arrifana bihi, atuelezee na atujulishe njia hii. Wa an yuthabbitana alayhi, atupe thabati juu ya njia hii. Ihdina sirata almustaqim. Kila tunaposali tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze njia hii iliyonyooka, njia waliokuwa nayo as-salaf. Suratul Fatiha inaamrisha mwanzo kabisa wa Qur'ani, inaamrisha watu wafuate salaf. Ihdina sirata almustaqim. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Kina nani? Min alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Haulai salaf. Amma alwasiyatu arrabi'a, ama wasia wa nne, fahiya annaka idha waffaqaka Allahu limaarifati as-sirati almustaqim wasirta alayhi fala tansa du'ata ad-dhalal. Allah kisha kuwafikisha kujua njia hiyo iliyonyoka na ukaifuata njia hiyo, usiwasahau walinganizi wa upotevu, alladhina yuriduna an yuharrifuka anis sirati almustaqim, ambao wanataka kukuonosha wewe na kukupotosha na njia hii iliyonyooka. Usiwasahau wao, wapo. Ha? Usiwasahau wapo, na ukiwatafuta utawajua, eh? Kama hamwajui tuulizeni sisi, tutaambia ni fulani fulani. Kwa hiyo tahadhari, usisahau duati wa upotevu ambao wanakusudia na wanataka kukupotosha na njia hii iliyonyooka. Walihadha qala jalla fi ula wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, msifuate hizi njia nyingine zikakufarikisheni na njia yake hii iliyonyooka. Warasulu sallam daraba lihadha mathala, Mtume sallam ameipigia hili mfano kama utakavyokuja mfano huo katika hadithi zinazofuatia hadithi ya Ibn Mas'ud. Wallahu a'lam.